Wananchi wa vijiji vya Mgeta na Isango katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba wilayani Kilombero wameomba serikali kuwajengea kivuko salama kwenye mto Mgeta kwa ajili ya kuunganisha vijiji hivyo kutokana na kutumia mtumbwi mmoja uliopo kuvuka mto kwenda wenye mamba wengi wanaojeruhi na hata kusababisha vifo kwa baadhi ya wakazi. Kutoka Morogoro, Ida Mushi anaripoti.
Wenyeji wa vijiji hivyo wameiambia ITV kuwa matukio ya wananchi kuliwa na kujeruhiwa na mamba yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kutokana na kutegemea mtumbwi kuvuka, kutokana na chombo hicho binafsi kufanya kazi asubuhi hadi saa 12 kamili jioni, na wanaochelewa kwa dharura hulazimika kupiga mbizi kuvuka upande wa pili wa mto.
Yule mamba yule ameona kimvuli watu wengi ng'ambo ng'ambo hivi. Sasa hivi hapa ndo alikuwa anamendea apate mtu amchukue, ndo huyu mamba huyu. Ndo maana tunalalamika hatuna hata sehemu wala nini pa kuvuka, na mitumbwi hii anadandiaga.
Yaani hapo sisi huwa tunapatwa na mashaka sana hata mtoto anapoenda shule, kwa sababu anaweza akawa amerudi akataka kunywa maji, akiingia akakamatwa na mamba. Kwa hiyo tunateseka sana kupitia hilo na linatuuma sana.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mgeta Clifford Mnewa akakiri changamoto zaidi kujitokeza anapojitokeza mgonjwa au mama mjamzito wakati wa usiku, muda ambao kivuko husimama kutoa huduma zake, ambapo viongozi wakabainisha mikakati ya serikali kutatua changamoto hiyo ili kunusuru maisha ya wananchi.
Inawezekana labda ukataja jina ya mtendaji wa kijiji, anaitwa Salim Shabani Siwichi,
Na niwaambie tu kwa sehemu yangu hivi sasa tuna miezi takriban miwili na kama wiki tatu hivi tangu niapishwe.
ndio mimi hapa.
Umeona? Na nataka tu ziara zangu nazofanya ziara ziwe ziara za kutatua kero za wananchi. Sio ziara za sio kuongeza kero, za kutafuta kero.
Kuongeza kero.
Kwa sababu kero nazijua. Sawa, sasa naanza na ipi iishe ipi. Hiyo ndo kazi yangu.
Ni wananchi wa kijiji cha Mgeta na Isango ambao hulazimika kutumia usafiri wa mtumbwi kama hivi kuvuka upande mmoja kwenda mwingine katika mto huu wa Mgeta. Kutoka katika eneo hili la mto Mgeta katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba mkoani Morogoro, Ida Mushi, ITV.